Naam, kutoka Mwatate kule tuelekee Makueni ambako bado pia tuko kwenye hizo harakati za kura ya mashinani na chama tawala cha UDA kutumia walimu kusimamia chaguzi za ngazi ya mashinani katika kaunti ya Makueni hapo kesho imezua tumbo joto baada ya baadhi ya walimu wakuu wakidai kushinikizwa kupigia wazazi simu ili waweze kushiriki kwenye zoezi hilo. Duru kutoka kwa baadhi ya walimu zimeelezea kuwa tayari walimu hao wamefunzwa kuhusiana na zoezi hilo, ambapo walimu wakuu ndio ambao watakaosimamia vituo vya kupigia kura na walimu wengine wawili wakitumiwa kama makarani. Kila kituo cha kupigia kura cha UDA kinapania kupata wajumbe 20. Wasiwasi wa wadau sasa ikionekana kujitokeza kwa baadhi ya viongozi eneo bunge la Kibwezi Magharibi wakiongozwa na mwanasiasa James Mbaluka wakisema kuwa walimu hawafai kulazimishwa kuegemea upande mmoja wa kisiasa.
Lakini ukifika nyumbani, nenda uangalie watoto wako, nenda ukumbuke wale watoto ambao waliuliwa na hii serikali, nenda ukumbuke ile damu ya Thwake ambayo wameiba 14 billion, na uangalie ile bahasha umepewa. It is less than a quarter of your salary. Na ukiangalia hiyo bahasha, weka pesa chini, kula, do nothing. And I want to give you an assurance to all the teachers, hakuna kitu utafanyiwa. Hata ukikataa kupiga hizo simu, even if you don't mobilize, they will do nothing to you. Wachana na wao, chukua pesa, weka chini. To all teachers, don't do anything. Hakuna kitu watakufanyia. Kila mtu lazima alipe gharama. To invite our teachers, mulipe gharama yenu. Hizo bahasha mnaitiwa, gharama ni kukataa kusaidiana na hii serikali ambayo watu wako wamenyanyaswa na hii serikali. Pesa yenu ya matibabu ya insurance, teachers, it is in limbo. Muko kwa shida, shida ambayo mumeingizwa.